Ijayo tutakuwa na operation kubwa sana. Hatutakubali mtu hata mmoja achezee hifadhi zetu, kwa maana ya kufanya shughuli za uzalishaji mali kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo nitoe wito wananchi wote ambao wanafanya shughuli zao kwenye vyanzo vya maji, kwenye misitu yetu, wapishe ili tuweze kuendelea kuhifadhi rasilimali hiyo kwa ajili ya kizazi cha sasa na baadaye. Niwapongeze wananchi wa eneo hili la Igoma, Ulenja na maeneo mengine wanaozunguka na msitu huu wa Kiwira, kwa maana ya shamba la miti la Kiwira. Lakini nitoe wito kwa wananchi wengine wote waliopo ndani ya wilaya ya Mbeya, wale wanaofanya shughuli za uzalishaji kwenye sehemu za hifadhi wapishe maeneo hayo, na next week, kwa maana ya wiki ijayo, sasa serikali itachukua hatua ya kuwaondoa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hili sasa lifike kwa wananchi wote, maana nimeamua nitumie fursa hii na kwa sababu tupo kwenye eneo hili ambalo linaonyesha juhudi kubwa za serikali katika kuhifadhi shamba hili ambalo lina manufaa makubwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na mafanikio yaliyofikiwa katika shamba la miti Kiwira, zipo changamoto chache ambazo zimekuwa zikitukabili. Changamoto hizo ni kubwa mbili. Moja ni changamoto ya moto ambayo imekuwa ikikumba mashamba yetu au misitu yetu mingi kama tunavyojua, lakini pia changamoto ya mifugo. Lakini sasa changamoto hizi zimepata ufumbuzi kwa sababu kama nilivyosema awali, tunashirikiana sana na wananchi. Kwa hiyo kupitia viongozi wa serikali za vijiji kumekuwa na mikutano ya kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaelewa na wameanza kuwa wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba shamba hili linatunzwa. Kwa hiyo hata pale ambapo moto unatokea sasa, wananchi wamekuwa wa kwanza kutoa taarifa na kushiriki katika zoezi la kuzima. Kwa hiyo elimu hii inasaidia sana. Kwa hiyo nipende tu kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya Kamishna wa Hifadhi Profesa Dos Santos Silayo, kwa niaba ya kwangu mwenyewe na watumishi wa shamba la miti Kiwira, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja. Tunajua una majukumu mengi na tunaomba kutumia pia fursa hii kuomba sasa, tumeandaa mifuko ya saruji 180 kwa ajili ya kukabidhi, lakini pia madawati 120. Tunaomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuweze kukabidhi kama ishara ya mchango wetu kwa jamii ambayo inatuzunguka, tukitambua mchango wao mkubwa katika shughuli za uhifadhi.
Nami niungane na mwenzangu diwani wa Igoma kwa niaba ya kata ya Ulenje na wananchi wake, kwanza tukushukuru wewe kwa kuja kuyapokea madawati hayo kwa niaba ya wananchi wa Ulenje. Lakini pili, nimshukuru sana binafsi kwanza kaka Shirima kwa moyo wake wa upendo, kwa moyo wake wa ushirikiano na kutaka kuunga mkono jitihada za wananchi wanaomzunguka kwenye shamba lake hili. Lakini pili au tatu, nishukuru sana taasisi yake ya shamba la Kiwira pamoja na wafanyakazi wote, kwa sababu kila wakati tulipokuja hapa alipokea vizuri na kweli tulijisikia kwamba tuko nyumbani. Na tatu, nishukuru sana taasisi ya TFS kwa kukubali kutusaidia madawati hayo 120. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tuna shida ya madawati 100 na wenzetu wakaona kwamba 100 ni kama vile tuliomba kidogo, wakasema ngoja tuwakumbushe wa jamaa hawajielewi hao. Na sisi tunakubali changamoto hiyo kwamba kweli tulijisahau kidogo, na tulitakiwa tuombe na ziada kidogo. Kwa hiyo ni kwa msingi huo niwashukuru sana kwa kuona ukweli kwamba sio 100 tu, wakatuongezea mingine 20.
Wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Zaidi ya hapo, taasisi hii kwetu ni kama sehemu ya ajira kubwa sana. Asilimia kubwa sana ya wananchi wa Igoma wanafanya kazi katika msitu huu, aidha kwa kuajiriwa na watu wa hapa hapa wa Kiwira Forest au kwa kuajiriwa na wale ambao wanunua miti. Sasa natakiwa kufanya pesa kupasua mbao kupata ubao. 90% wanaofanya kazi wanatoka kijiji cha Igoma, kwenye kata ya Igoma. Kwa tunasema asante sana. Na leo hii tumekuja tena, hawajatusahau. Wameona tuna kazi moja nzuri sana tunafanya pale ya ujenzi wa kituo cha polisi. Nilipokuja kuongea naye akaniambia tunashukuru kwa wazo zuri, maana na mimi nahitaji usalama na mazingira salama, tutafanya kazi vizuri zaidi kwa mazingira ambayo ni rafiki.
Kwa hiyo hakusita, akasema tutakuunga mkono kwa kupata mifuko ya sementi 180.